Lakini kama anavyosema, kila mtu akiwajibika tunaweza kufanya mashindano haya hapa. Kwa upande wetu tutakwenda mbio kushawishi kila tunayemuweza atusaidie kwenye ujenzi wa viwanja. Tukitimiza viwanja vitatu, tukitimiza aina ya hoteli zinazotakiwa, aina ya usafiri unaotakiwa, mashindano kwa mara ya kwanza yatafanyika hapa kwetu. Kwa hiyo niwaombe Coca-Cola, msichoke kutusaidia. Hata kama hamtaweza kiwanja chote, jitahidini mtakapoweza, na sisi tutaangalia nini cha kufanya, lakini tunahesabu kimoja, Coca-Cola and the partner, hatujamjua partner ni nani. Kwa upande mwingine, kombe la dunia kuletwa hapa kwetu ni uamsho na wito kwa vijana wetu kuwatayarisha vizuri zaidi. Sasa hivi tumeambiwa timu zetu za wanawake zimekwenda vizuri sana, timu zetu za wadogo wadogo zinakwenda vizuri sana, lakini tunamalizia, hatumalizii vizuri sana. Kwa hiyo kombe hili litupe uamsho kuwatayarisha watoto wetu vizuri zaidi, waweze kufanya vizuri zaidi, si kwa kutetema na kunyunyiza, lakini kwa ufundi miguuni, kwa ufundi miguuni na akili kuweza kucompute nani pale kwenye uwanja mpira unaendaje. Kwa hiyo tujitahidi sana, kama kunyunyiza na kutetema kunasaidia tufanye, lakini zaidi ufundi miguuni. Waziri, niombe sana hilo, tutumie fursa hii kama uamsho kwamba tuweze kuendelea, watoto wetu wafanye vizuri zaidi. Wito wangu kwa wizara, muweze kuwekeza zaidi, muweze kuwekeza zaidi. Na kwa upande wetu serikali tumeanzisha mfuko wa michezo ambao tumeanza kutilia fedha, utapata tena fedha mwaka huu, na tutajitahidi kuutafutia fedha ili muweze kuwatayarisha vijana wetu vizuri. Kwa niombe matumizi mazuri ya ule mfuko ambao upo kukuza vipaji kwa watoto wetu. Watoto wetu wana vipaji lakini vinataka kusaidiwa. Vipaji naturally vikisaidiwa na vipaji vya sayansi, tutakuwa na wanamichezo wazuri zaidi. Kwa hiyo tujitahidini kwenye hilo. Ndugu zangu, nikiwa nahitimisha, ningependa kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kuishukuru kampuni ya Coca-Cola kwa kuwapatia Watanzania fursa ya kuliona kombe hili la dunia kabla halijenda kufunguliwa. Kwa maneno mengine, hapa Tanzania tunasema huyu ni mwari. Kwa hiyo kabla hajenda kufunguliwa nakopelekwa, sisi tumepata fursa ya kumuona. Na ingekuwa ni biharusi, oh, wanaoa wangepigana sana. Kwa nini biharusi wao mnamtizama kabla wenyewe hawajamfungua? Kwa hiyo sisi ni fursa nzuri na fursa kubwa kwetu, ni heshima kubwa kwetu. Tunawashukuru sana Coca-Cola. Nahamasisha watu wote mjitokeze kwa wingi kesho pale Uwanja wa Taifa, ili ulimwengu ujue kwamba kuletewa hili kombe tulikuwa tuna kiu nalo, tulitaka kuliona. Kwa hiyo vijana na watu wote waende kesho Uwanja wa Taifa kutimiza yale ambayo zile protokoli ambazo tumelipangia kombe hili pale uwanjani. Niwaombe wote mfanye hivyo, lakini pia niwaombe wote kutumia kama nilivyosema msimu huu wa mashindano kule Qatar kuitangaza nchi yetu, lakini pia kutumia fursa hiyo kwa biashara na kuiweka Tanzania katika ramani ya dunia. Ni matarajio yangu pia wageni wote walioandamana na kombe hili watafurahia kuwepo kwao Tanzania kwa muda wa siku hizi mbili. Lakini kwa wale wenye muda zaidi, tunaomba mbaki mfanye utalii Tanzania. Hamtajutia kurudi kwenda kutafuta tiketi nyingine ya kurudi Tanzania kwa utalii. Ukipiga mahesabu utasema subiri kwanza. Lakini madhali umefika Tanzania, just spare 2 days for tourism. Juliana, just 2 days for tourism. You go and see Ngorongoro, Serengeti, the big fives of Tanzania, and then you go back with the kombe. You go back with the cup. But you can let the cup go and stay for 2 days.
Baada ya kusema hayo, karibuni sana Tanzania, asanteni kwa kunisikiliza. Kuna mchapalo ubwabwa kidogo. Nilijua kombe linaletwa mchana au nikasema matumbo yatakuwa na nguruma. Kwa hiyo karibuni kwa mchapalo.